Mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya umeanza leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni siku chache Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotoa taarifa kuhusu ujio wa katiba mpya na kuwataka kamati husika kuharakisha mchakato huo mapema. Hata hivyo, siku ya leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wote wamekusanyika na kusema mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya ni matakwa ya Watanzania wote na sio matakwa ya wanasiasa. Kwa upande wake, naibu waziri wa Katiba na Sheria bungeni siku ya leo akisoma namna juu ya katiba mpya itakavyopatikana katika taifa la Tanzania, akitoa ufafanuzi anaeleza ifuatavyo.
Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pauline Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kujibu sasa swali la Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa Chumbuni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa mchakato wa kupata katiba mpya aliunda kikosi kazi kilichoongozwa na Profesa Mkandara ambacho pamoja na masuala mengine ilikuwa ni kuhuisha mchakato wa katiba mpya, na katika hilo kikosi kazi hicho kimetoa mapendekezo ya hatua 6 za kufuatwa katika kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Hatua hizo ni hizi zifuatazo: kuwepo kwa mjadala wa kitaifa wa kupata mwafaka wa masuala ya msingi, kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba, kuundwa kwa jopo la wataalamu wa kuunda rasimu ya katiba, rasimu ya katiba kupitishwa na Bunge, kutoa elimu ya uraia, na hatua ya mwisho ni rasimu ya katiba kupigiwa kura na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mapendekezo ya kikosi kazi tarehe 6 Mei 2023, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimwagiza msajili wa vyama vya siasa kuitisha kikao maalum cha baraza la vyama vya siasa ikiwemo wadau mbalimbali kujadili mapendekezo ya kikosi kazi na kupendekeza taratibu za kuzingatia katika kuanzisha mchakato wa kupata katiba mpya. Asante Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwenye mapendekezo ambayo ameyataja hapo, sikuona swala zima la elimu kwa raia, kwa wananchi, kwa maana katiba si mali ya wanasiasa pekee, ni mali ya wananchi. Je, serikali imejipanga kuanzisha elimu japo kwa katiba hii iliyopo ya mwaka 1977 ambayo wananchi wengi hawaifahamu? Swali la pili, wakati wa rasimu ya Warioba mwaka 2012 mpaka sasa ni takriban miaka 11. Wapo Watanzania ambao wakati ule walikuwa na umri mdogo na sasa wametimiza miaka 18. Je, serikali katika mapendekezo hayo itazingatia kwenda upya kutafuta maoni ya wananchi ili kujenga wigo mkubwa wa ukusanyaji wa maoni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwanza kuhusu elimu kwamba itolewe ya katiba iliyopo. Serikali tumejipanga na ndio maana katika bajeti yetu ambayo tulileta kwenu Waheshimiwa wabunge tumeweka pia bajeti kwa kazi hii. Kwa hiyo serikali tutatoa elimu ya katiba iliyopo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, lakini pia katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Katiba hizi zote tutapeleka elimu kwa wananchi ili wazifahamu kabla mchakato huu haujaendelea. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, amependa kufahamu pia kama wananchi ambao kipindi kile cha rasimu ya Mheshimiwa Warioba hawakushiriki kutoa maoni yao kwa sababu ya umri, kama kipindi hiki watashirikishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote wa Tanzania watashirikishwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuona hili, ndio maana sasa mchakato huu unaanza ili na wale ambao hawakupata nafasi ya kutoa maoni yao basi na wao waweze kutoa maoni yao.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza.
Swala la katiba mpya ni kilio cha muda mrefu sana kwa Watanzania wote, tukiondolewa sisi wanasiasa. Ni lini serikali italeta sheria ya vyama vya siasa kuhakikisha hii katiba mpya tunapoenda kwenye hilo tamko ambalo rais amelilizia, ataenda kuzungumzia na Watanzania wakafahamu ni lini tunaanza na tutatumia mbinu gani na mipango gani ambayo serikali imejipanga kuhakikisha katiba hii inakuwa ya wananchi jumuishi na maoni yanachukuliwa kwa ujumla wake. Tunaomba commitment ya serikali iseme itaanza lini na itatumia mbinu gani kuhakikisha katiba hii inaenda kusimama upya tena.
Mheshimiwa nimemwona Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Na mimi ninaanza kwa kuungana na waheshimiwa wabunge na Watanzania wote ambao wamempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali sasa mapendekezo ya kikosi cha Baraza la Vyama vya Siasa na wadau wengine kuhakikisha tunaanza mchakato wa katiba mpya, ikiwa ni pamoja na kuhuisha na kutungwa kwa sheria zinazohusu uchaguzi hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, ninaomba nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tayari Baraza la Vyama vya Siasa linashirikiana na wadau mbalimbali na limeshakuweka mpango kazi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na ofisi nyingine zinazohusika ili kuhakikisha kabla mwaka huu wa 2023 sheria zote zinazohusu uchaguzi bunge lako tukufu lipate nafasi ya kuzipitia, kuzitunga na kuzifanyia marekebisho kama itabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali imezingatia sana maoni hayo na tayari tumeshajipanga kwa utekelezaji wa mabadiliko ya sheria hizo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya swali hilo.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika kutoka wapi?
Niko huku mwenyekiti.
Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapema hii leo niliuliza swali namba 264 na nikapata majibu ya serikali kwa swali la msingi, lakini sijapata majibu ya serikali kwa swali langu la nyongeza la kwanza na la pili. Naomba mwongozo wa kichako.
Asante. Nani mwingine mwongozo wa Spika?
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.